Tendwa aagwa, Kikwete aeleza alama zake alivyopigiwa simu, imo ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini uhaba wa mali wachochea kasi ya kipindupindu Mbeya.
Nimeona bwana hiyo. Mbeya kipindupindu kinazidi kushamiri. Niliona pia mikoa ya kanda ya Ziwa kama sio Kagera basi itakuwa ni Mara kule Musoma kule. Unaona kama kipindupindu kimekuja kwa kasi pia sasa hivi. Kwa hiyo ni tahadhari lazima iweze kuchukuliwa kutokana na hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha, uchafu mwingi pia unasombwa na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo maeneo yetu hilo ni jambo ambalo tusisubiri kwamba hicho kipo Mbeya tu huko. Lakini hata huku pia tunaweza tukawa miongoni mwa watu ambao tunaweza tukaathirika pia.
Naomba nimalizie na Nipashe.
Mwanga wa jamii.
Wameandika kung'atwa na nyoka, kifo cha mama kituo cha afya cha zua kasheshe, watumishi watatu tayari kikaangoni.
Ndio.
Habari iko kurasa wa pili. Mwenyekiti, ulijaribu kuihoji sana ile taarifa, ilikuwaje kuwaje?
Yamefikia huko. Mimi mwenyewe pia ni miongoni mwa watu ambao na mimi nilisimama pamoja na wataalamu wa kiafya. Nikasema kiukweli kama watachukuliwa hatua basi kuna jambo ambalo lazima waje watueleze kama ni serikali au kama ni wanasiasa kuhusiana na kanuni na taratibu zinazozungumza kwenye sera ya afya.
Mwanasiasa hapana. Mwanasiasa kutueleza hapana,
Tuna wizara ya afya wenyewe.
Ndio wa Wizara ya Afya.
watueleze wao wenyewe.
Yaani isifike wakati tena kuna siku niliwahi kusema kwamba ifike sasa wakati kama ni kweli mtoto chini ya miaka 5 matibabu ni bure pasina pesa yoyote au mtu kashindwa kuweza kugharimikia, basi julikane kama ni namba ya waziri au ni nani, mtoe taarifa kwenye lipi, yani ionekane kuwe kuna kikomo chake ambacho kinaonekana.
Na mimi niliwahi kusema bure kwenye eneo lipi? Yaani wafafanue hiyo mitano chini ya umri bure wapi?
Lakini kiukweli mimi bado nasimama na wataalamu kwamba wao walisimama katika sehemu yao.
Kwenye hili sasa ambalo mnalizungumza kabla hatujarukia huko.
Mimi naamini kwamba walisimama katika sehemu yao kwenye swala zima la hiyo masuala ya fedha ama matibabu yanataka pia fedha hiyo iweze kutolewa.
Walisimama katika sehemu yao kwa namna ipi?
Kwa sababu hata jana tulizungumza tu kwamba mimi naweza nika
Kwamba matibabu hayawezi kutoka kama fedha haipo kulingana na utaratibu.
kanuni zinanitaka nini mimi kama mtumishi? Natibia sasa 150,000 mimi nitaitoa wapi?
Kumtajia mgonjwa akaja akalipia baadaye.
Na kuandika mgonjwa kaja umu au kaniki kagongwa na nyoka, mimi ndo nipo pale naandika.
Mwenyekiti, iko hivi.
Au huwezi kumpatia mgonjwa
Angoja mwenyekiti, ngoja.
Sikiliza, kanuni inanitaka nini?
huduma ya kwanza na akiwa kwenye hali ambayo ni mbaya.
Mwenyekiti, iko hivi.
Maana ukisema ni huruma, kuna jambo litakuja kudondokea.
Lazima wakati mwingine lazima tuseme ukweli. Hawa watu watatu kama wamechukuliwa hatua, wakati mwingine tunaangalia tu wapi tunaenda kudondosha huu mzigo. Lakini ukweli ni kwamba kama kuna hizi taratibu lazima ziende zikabadilishwe, ili watu wawe wanajua kabisa akija mtu hana uwezo wa kifedha, tuwe tuna uwezo wa
Taratibu zipi?
Wa kumtibia kwanza.
kumtibia. Isitokee mtu aseme tu mngemtibia.
Ningemtibia.
Wakabadili kanuni zao kule ziseme.
Kanuni zinasemaje?
Kwa sababu mwenyekiti, tukubali tu kwamba unajua hivi vitu haviwezi
Kanuni zinasemaje?
Kanuni ni utoe pesa utibiwe kama huna bima,
kufanywa kwa sababu mtu hawezi kufanya mtu ambaye tu ana weledi, ana utimamu wa akili kwamba mimi nisimtibie tu kwa sababu kakosa fedha. Kwenye majukwaa yanatamkwa ndiyo, lakini wale wanaongozwa pia na kanuni zinasema nini. Kuna mtu mimi juzi wakati nazungumza naye akanambia rejelea kwenye sera ya afya. Nikasema sera ya afya mpaka mtu akaanze kupekua na nini. Turudi, je, wameshaambiwa kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa huyu mtu atibiwe? Kwa sababu ukienda kwenye kitengo chao cha mambo ya ustawi wa jamii, mpaka ianze kuja kutathmini, iende kwa balozi wako anayekaa na wewe ndio ajue kwamba sasa bwana Andrew au Bi Sonatanduka ana nafasi ya kuanza kutibiwa kwa sababu ya uwezo hana. Imagine hizo process. Na katika ulimwengu ambao tuko nao, mtu kama huyo ambaye kang'atwa na nyoka, sumu inaendelea kwenda mwilini.
ufanye hiyo michakato.
Uanze michakato yote hiyo, ndio wajue kwamba huna uwezo wa kuipata hiyo 150,000 utibiwe. Kwa ni kubadilisha tu wao waseme ziwe wazi zile, kuliko jukwani tamkwe hivi, lakini kwenye kanuni
Mfano
Kwa hiyo kwenye utaratibu hata ubinadamu pia haupo.
zinakuja kitu tofauti.
Hata ubinadamu pia haupo.
Ubinadamu unaufanyaje mwenyekiti?
Inategemea, unaweza ukafanya ubinadamu lakini kanuni zikakukataa.
Unaongozwa na kanuni zikakukataa.
Yaani inawezekana huyu mtu akapona, tunasema ya kibinadamu, akaondoka asilipe ile fedha.
Yes.
Nani
Vipi kuhusiana na nafasi
Yaani
analipa hiyo fedha?
yako?
kama tu juhudi zake zilionekana, alitoka akaenda kutafuta hela 130,000.
Tunasema kwa mfano sasa, aliondoka kulipa fedha.
So,
Nafasi yako inakuwaje pale wewe ambaye umetoa huduma kwa kusema utu sasa umeutanguliza?
Kwani mwananchi, mara ngapi maiti zinazuiliwa hospitalini?
Iko wazi.
Na wakija hawa wenye kusema wanasema tamko atolewe, wachukue mwili, wanachukua.
Baadaye ndo wanatoa tamko. Unafikiri wale wanawazuia kwa ajili ya nini?
Lakini kesho tena wanazuia.
Wanazuia. Na kuna wakati hapa tuliwahi kusema tukasema
Na aliyezuia uone anachukuliwa sheria.
yes, MJ tena wakumbusha, kuna wakati tuliwahi kusema hivi hawa mpaka wenzao wanakuja tena mpaka mtu fulani au waziri aseme waachie, kwani hawajifunzi? Kumbe kuna sababu ipo. Yaani ukiona limetokea Dodoma, kesho limetokea Manyara, ni kwa sababu wao wanafuata kanuni zinasema nini.
hapo ndipo tunapouona umuhimu wa bima ya afya kwa wote.
Hivi magazeti hajaandika nani ugonjwa wa dinga dinga?
Hapana, kwenye pita pita zangu hapa sijauona.
Tuishie hapo.
Hajaandika.
Tuishie hapo.
Nchini Uganda bwana kuna ugonjwa umeibuka
Tunakushukuru.
Dinga dinga.
unaitwa dinga dinga.
Njoo nao kesho kwenye
Huo ugonjwa bwana ni wa kudensi tu. Una dance tu. Dinga dinga huo nchini Uganda huo. Unawakumba kina mama na mabinti ya wasichana.
Kwani ilikuwa lazima uonyeshe?
Dinga dinga huo. Sasa
Unawakumba kina nani?
wakina mama na wasichana.
Leo anachukuliwa hapa, ataonekana si digital, kwa hiyo lazima aonyeshe
Dinga
Ugonjwa unaitwa
mazingira.
dinga.
dinga dinga. Huo ni kwa mujibu wa wenyeji wa Uganda. Ila wataalamu wanasema bado hawajapata jina sahihi na hawajajua chanzo chake nini, lakini unasambazwa pia kwa virusi.
Dinga dinga.
Dinga dinga hiyo.
Na ni wanawake tu.
Tuondokeni.
Ni wanawake tu na wasichana. Una dinga dinga tu kidogo. Unayarudi tu Michael Jackson sio Michael Jackson.
Umu.